Habari kubwa ambayo sasa hivi inazungumzwa ni wimbo wa Mwana FA ambao amemshirikisha Harmonize, moja kati ya ngoma kubwa sasa hivi ambayo inasikilizwa sana kwa sasa hivi toka ilivyotoka. FA na Harmonize, mheshimiwa huyu. E bwana Meneja Ding'ano, mambo vipi?
Yote.
Kama kawaida.
Kama ding'ano tu mwanangu.
Na naona kijana collab anafanya na mheshimiwa, moja kati ya ngoma ambayo imepokelewa vizuri sana na mashabiki wote wa mziki Tanzania.
Si hata kama akitokea waziri tunapiga naye collab. Sio mheshimiwa tu. Napiga collab na kila mtu.
Harmonize ndio msanii ambaye mwaka 2022 inasemekana ndo amefanya kolabo nyingi sana na wasanii ambao wanatokea hapa ndani nyumbani Tanzania.
Inasemekana? Nani anasema?
Zaidi sio kusemekana tu, yani ndio uhalisia ambao Harmonize amefanya kolabo nyingi sana.
Kumbe mnaelewa, ni kweli iko hivyo. Kama mmeshaelewa sawa, iko hivyo. Maana nilijua labda kama hauelewi. Kama unaelewa basi iko hivyo, na bado sana, bado. Bado sana. Tunataka tuingie kwenye mambo ya dini dini sasa hivi.
Mambo ya dini dini.
Tumeona Bongo Flava kwa hamna mpinzani sasa hivi.
Kwa hiyo dini dini kivipi yani?
Kama unavyoona, kwani ya moyo ile moyo alimshikisha bi mkubwa, si dini nayo. Kwa hiyo tunawatafuta wengine na kina Good Luck huko.
Ndio kwaya.
Sasa muziki wa Bongo Flava mpinzani hamna, tunafanyaje sasa? Tunaingia siko kote kule.
Sasa kwa moyo simefutwa ile yenyewe inaonekana kwenye YouTube haipo sasa hivi.
Kwenye YouTube haipo? Labda kwenye YouTube yako haipo. Mimi kwenye YouTube yangu naiangalia kila siku. Na ipo yani. Kwanza ifutwe kivipi?
Haionekani kwenye YouTube.
Na inafutwa kivipi kwa mfano?
Ndio hapo hatuelewi kuna kitu gani.
Sasa wewe mwandishi uelewe. Sasa kwa nini unaniuliza swali?
Sasa wewe si wa Konde Gang, mtu ambaye uko ndani Konde Gang.
Naangalia kila siku, hata sasa hivi nadhani nikaangalia hapa nikaiweka. Nasikiza na yuko YouTube huko huko.
Bwana Harmonize kufanya kolabo, inaelezwa kwamba kuna baadhi ya wasanii ambao hawataki kufanya kolabo, kuwainua ndugu zao, kuwainua kaka zao ambao nao wanataka support wainuliwe au wadogo zao, lakini kwa Harmonize inaonekana ni hali ya tofauti. Anafanya sana kuwainua kaka zake ama wadogo zake ambao wanataka kutoka. Unahisi wasanii wengine au wanaojiona ni wakubwa zaidi wanafeli wapi na Harmonize anawazidi wapi, na ndio maana inakuwa inatokea vitu kama hivi?
So anafeli wapi? Idea zimeisha za muziki. Hamna anayependa kufeli. Wewe unaona hata Mwambino kafeli, wafikiri Mwambino anapenda kufeli? Hamna anayependa kufeli kwenye maisha. Ukiwa mtu anafeli, idea zimeisha. Yeah, kwa hiyo kwa kifupi kwamba Harmonize sio kwamba kuna watu anafanya nao kazi. Nimeshakwambia ukiweka 100 tunafanya kazi. Kwa hiyo Mwana FA kaweka 100 pembeni, tumepiga mzigo. Biashara imeisha. Kwa hiyo Mwana FA ni kama mmoja, yani kama kianzilishi baada ya kutangaza kisu kimoja 100, ya Mwana FA kaweka 100, tumepiga naye collab. Maisha yanaendelea na ngoma kubwa tu. Ya, japo kwamba kulikuwa na mambo ya fiesta fiesta hapa, lakini ngoma imetoka usiku wa juzi, maana yake usiku wa jana. Na ngoma inatembea, ngoma kubwa tu. Ya, inafanya vizuri.
Kwa hiyo Mwana FA kalipia ile nyimbo milioni 100.
Sasa tunafanya kazi vipi bure? Yeye kwanza umeshasema mheshimiwa. Tunafanya kazi na mheshimiwa free jamangu. Sababu tufanya kazi na mwanaharakati mwenzetu. Yule mheshimiwa. Ya, ameenda benki ka drop, katogea chetu, tumepiga naye ngoma. Safi.
Mpaka sasa hivi mapokezi ya hii ngoma Konde Gang nazungumziaje? Kwa sababu tumeona trending nini ina trend.
Sio Konde Gang. Sawa. Kila siku ninavyoongea msilete maswali ya ubinafsi. Ngoma ya Mwana FA amemshirikisha Harmonize. Unatusitiza vipi, mnaionaje Konde Gang? Konde Gang tuione vipi? Sema hivi, mafansi wanaionaje hii ngoma? Ngoma kali tu, ngoma imepita. Si kazi yetu tumeshafanya, tumepita hivi. Yeah, yani mjomba Mchumari kashafanya kazi yake, watu tumepita kushoto. Na Mwana FA kapita kulia. Ngoma hiyo hapo. Yeye anaitika, ngoma kubwa, video kali. Yeah, maisha yanaendelea. Na ukisikiza mle ndani kuna madini mazuri tu. Hamna chomeka chomoa mule. Maisha yanaendelea. Hivyo.
Wapo ambao wanaponda collab ambazo anazifanya Harmonize na wasanii wengine. Hii mkiona comment za baadhi ya mashabiki ambao wanakuja kuponda collab ambazo Harmonize anaifanya, kama kiongozi wa Konde Gang, wewe unajisikiaje?
Wapendo wetu tuna enjoy. Sisi tunapenda matusi kwa kifupi, labda nikwambie hivyo. Sisi tunapenda matusi. Tunapenda masemango. Kwa sababu ndio maisha yetu tunayopitia. Na si kila kukicha waandishi hamna anampenda Harmonize. Kwa hiyo tumeshakubaliana na hiyo hali. Ya, kwa hiyo sio wanavyotutukana, wanavyo comment matusi, wanavyoongea ujinga. Basi mjomba Mchumari asila zake anazimalizia studio. Hatuna haja ya kujibu si mashabiki. Yeah.
Naamini kwamba Harmonize ni msanii ambaye ana maadui wengi kuliko watu ambao wanampenda.
Vibaya mno. Yeah, sana mafanikio mazuri afu mtoto mdogo afu kwa muda mfupi na atakupenda sasa. Wewe utapendwa ndugu yangu? Huwezi kupendwa wakati umri wako mdogo na mafanikio makubwa. Kuna watu mwakuta hapa mjini, wewe uko Chitoholi huko afu unafanya vitu vya kibabe na atakupenda. Mimi yes sikupendi. Sasa Unakuaje mume nikuta mjini hapo unakuja unatoboa afu mimi nipo hapa hapa. Naanzaje kukufagilia? Si ndio hao akina Baba Levo, akina Mwijaku, akina Ichimama na media zingine ambazo hazijitambui zinaendelea kumsukuma dogo, zinamtoa dogo lelini. Lakini dogo anasubutu kwa sababu wenyewe wameshakubali kwamba Harmonize ni msanii mkubwa. Harmonize kashindikana. Harmonize anasubutu kupambana, amepambana Wasafi mpaka miweza. Sasa kuna dudu gani lingine tunataka sisi? Ya, na sasa hivi soko lote tumeliteka sisi au? Unaona hata mheshimiwa akaja kupiga collab na Harmonize unafikiri sawa dogo hiyo. Atajitokeza waziri hapa katikati hapa. Na mimi nataka collab baridi tu, sisi tunataka 100 tunapita hivi. Ndio maana tumeanza kuchukua 100 ya mheshimiwa kama mfano wa wengine.
100 mwisho.
Utaki pita hivi. Utaki basi si wenyewe, kwa sababu si wenyewe tunajiweza. Kwa hiyo unapokuja tunakupeleka mjini na unakaa kwenye ubaridi pale hata mwezi, wiki mbili, wiki tatu, na tunakutoa si wenyewe. Sasa kwani usitoe 100? Kama huwezi kutoa 100, studio ziko mbili, sisi tunaingia tu chini, tunatia madini yetu, tunapita hivi. Wewe ukiona wivu kama ulishindwa kutoa mara ya kwanza 100, utakuja kutoa mara pili 100 baada ya kuona madini yanatemeka kila kukicha. Vitu kama hivyo.
Endelezo Harmonize yo msanii pekee Tanzania ambaye anaweza kufanya mziki, kuibadilisha mziki, industry ya mziki wa bongo wa Tanzania kuipeleka mbali zaidi. Wapo ambao wanaamini hivyo, lakini mpaka sasa hivi hawaoni Harmonize akifanya hivyo.
Sasa wapo wanaoamini, alafu mpaka sasa hivi hawaoni. Sasa wanaoamini na kina nani na wao wasioona kina nani?
Wapo ambao wanamuona Harmonize anaweza akafika mbali zaidi, lakini mpaka sasa hivi hawaoni Harmonize, pamoja na kuaminiwa kote, hawaoni akiwa na dalili hizo za kufika huko ambako wengi wanamtazamia.
Kama nani? Wasiowaona.
Si mashabiki
Sisi tunaona tuko right tu. Wewe kama uone sisi tunaenda wapi, basi ona upande mwingine. Wewe kama kipofu basi angalia upande mwingine. Ila ukiangalia upande mwingine lazima utageuka nyuma tu. Usikize madini ya Makonde. Iko hivyo. Kwa sababu wenyewe wanakubali. Mwambino mwenyewe kakubali. Alikiba mwenyewe kakubali. Mheshimiwa mwenyewe kakubali mpaka ametoa kwenye collab. Sasa wewe usiyekubali ni nani? Kama sio roho kubwa. Na kama sisi tukae tukufanya kazi kwa sababu ya matakwa ya watu, basi tusingefika pale. Ya, na ndio maana tumesubutu mpaka sasa hivi tumeliteka soko, na bila soko la Harmonize mjini uende. Ufanye kitu chochote hapa mjini hapa bila kumtaja Harmonize ufiki kokote. Na ndio kitu ambacho kipo. Sisi shida yetu ilikuwa hapo tu. Kwa hiyo matusi mnayozungumzia hapa sijui maneno manini manini, yani sisi ndio tunafurahi kuliko kutusifia yani. Yaani ukisema Msenge boya wewe hujui kuimba, angalia sijui nini. Yani tunataka kujibu yani kwamba ongeza kidogo, kwa sababu sisi tunataka zile chachu. Sisi hatutaki kusifiwa sisi. Sisi tunajua tuna maadui, waendelee kutuponda. Waendelee kurusha tu mawe kwenye nyumba ya vioo. Alafu wanashangaa nyumba yenyewe vioo, alafu vioo vyenyewe vigumu vivunjike wa nini? Ndio wanachojiuliza. Kwa hiyo watulie. Collab hizi tulizozifanya tunaona kama tumecheza cheza tu hapa. Bado sana yani. Yaani bado. Yaani mpaka mseme inatosha. Sema dogo kila siku mpaka nakela. Kila kukicha yani mpaka mimi mwenyewe mpaka yani mimi mwenyewe hapa naona mpaka ananikera. Yaani anajua mpaka anakela.
anakukila kivi.
Unajua mtu anajua mpaka anakela kama Messi yule. Uliza mashabiki wa Manchester, wa Chelsea na Arsenal. Watakwambia yule hajui mpira. Sio hajui mpira. Kashawamezesha Big G akina Ferguson au sio bana? Akina Mourinho.